Karibuni sana katika kipindi chetu hiki tunapata tafsiri mbalimbali za ndoto, na bila kupoteza muda, leo ningependa nizungumzie ndoto ya kwa nini unaota unapaa kwenye ndoto, ama niseme kwa lugha nyingine, nini maana labda imekaa vizuri, nini maana unapoota unapaa kwenye ndoto. Asante sana, Mungu atusaidie. Unapoona umepaa kwenye ndoto, ndoto ya namna hii ina maana mbili. Ndoto ya namna hii ina maana mbili. Maana ya kwanza ni mbaya, yani negative meaning, na maana ya pili ni nzuri, yani positive meaning. Sasa inategemea na ndoto hiyo umeiotaje. Kwa hiyo nitaelezea ikiwa ni mbaya inakuwaje na ikiwa ni nzuri inakuwaje, ili utakapokuwa umeota ndoto namna hii uweze kuelewa tafsiri yake. Nianze na ikiwa mbaya. Nianze na ikiwa mbaya. Ikiwa mbaya, unapoota unapaa kwenye ndoto, yani uko juu unapaa, unatembelea sehemu mbalimbali bila sababu ya msingi, yani hakuna kitu kile ambacho kinakusukuma ama kuna watu labda wanakufukuza, hakuna, unaona tu unapaa. Hiyo ndoto sio nzuri. Inamaanisha kwamba kuna roho ya uchawi iko ndani yako, ndio inakusukuma kuona wewe unapaa na kukupeleka sehemu mbalimbali kwa ajili ya mambo ya giza, kwa ajili ya mambo ya giza. Kwa hiyo ndoto hiyo sio nzuri, na wanapoota ndoto ya namna hiyo, na kushauri inabidi mtafute Mungu, kama kuna mchungaji aweze kusaidia kukutoa katika maagano ya namna hiyo. Na pia ndoto hiyo mbaya, ndoto hiyo ya kuota unapaa, wakati mwingine pia inaleta unaota mtu unapaa alafu unaenda kwenye mikutano. Unaenda kwenye mikutano, watu wako kwenye mikutano wamekaa watu ajabu, unakaa nao, unaona watu wanafanya wako kwenye mikutano ya ibada za kishetani, unaenda unashiriki, ama unaona unapaa unafika mahali watu wanakula na wewe unashiriki kwenye hiko chakula. Hiyo ni ndoto mbaya, manake uko chini ya mamlaka ya giza inakucontrol, na baada ya kuna ndoto hizo utaona mambo yako hayaendi, biashara zako zinaharibika, kazini utakuta huna amani na mambo kadha wa kadha yanakutokea kwa sababu ya ndoto za namna hiyo. Kwa hiyo sio ndoto nzuri sana. Nije upande ambao ni positive, ama ukiota ndoto hii wena kwa upande ambao ni mzuri inakaje kaje? Sisi katika ulimwengu wa roho, kama wewe ni Mkristo au umeokoka, katika ulimwengu wa roho sisi ni supernatural being. Tuna nguvu ambayo Mungu ametupatia ambayo tunaweza tukaweza hata kupaa. Lakini ikiwa ndoto hii itakuwa nina maana nzuri iwapo tu utaiota katika namna hii. Mfano, watu wanakufukuza, unaota ndoto, wengine wanaota ndoto wanafukuzwa na watu, wanafukuza du, wanafukuza, unakimbia, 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 unakimbia na hakuna sehemu nyingine ya kutokea. Ukiona kulia kwako hakuna njia, kushoto hakuna njia, mbele huoni njia, nyuma huoni njia, na watu wanakufukuza na unakimbia mpaka unajisikia kuchoka. Baadaye unachukua ghafla unaanza kupaa na unakuta wale adui zako wamekukosa. Hii ni ndoto nzuri, ina maana kwamba Mungu ameamua kukuokoa, ameamua kutumia mkono wake kukuinua kutoka kwa adui zako. Kwa hiyo unapo ndoto ya namna hii, hii huwa ina maana nzuri kabisa kwamba unaona watu wanakufukuza, alafu baadaye huna kutokea, unaamua kupaa. Wakati mwingine pia unapoota ndoto kwamba labda uko kwenye watu wanakufukuza, unafukuzwa alafu baadaye unapakwa kwenye juu ya mto, maanake kuna mamlaka ya giza ambayo imekushikilia. Sasa Mungu amekuokoa, amekuvusha kutoka mahali hapo na kukukomboa. Kwa hiyo inabidi ni ndoto nzuri na njema. Lakini ukiota ndoto mbaya ni kama hiyo nilielezea, ama wakati mwingine ndoto mbaya mtu unaota unapaa alafu ghafla unashuka chini, unadondoka hadi chini kabisa, hata kwenye shimo au kwenye ardhi unaanguka. Na ukweli ukiota ndoto namna hiyo ukiamka utakuwa unajisikia vibaya, ni very disturbing kidogo. Kwa hiyo nimeelezea kidogo ukiota ndoto unapaa kwenye ndoto nini maana yake ikiwa nzuri na maana mbaya ni ipi. Kwa hiyo utaangalia ni ndoto hii umeiotaje. Au ndoto pia hii maana nzuri nyingine ni kwamba ama unaota kuna kitu kizuri kiko juu, sasa kile kitu unakihitaji, alafu kuta unapaa au umepata nani mabawa meupe ghafla, alafu kakimbia kile kitu ukakinyakua, manake umeenda umekomboa hatima yako, umekomboa destiny yako. Kwa hiyo hiyo ndio maana mbili za tofauti, positive na negative ya kuota unapaa kwenye ndoto. Naomba basi usiache kusubscribe, hii itatusaidia Kwa ajili nitakapokuwa na post video nyingine ziweze kukufikia kwa haraka. Bonyeza hapo subscribe, lakini pia kikengele cha bonyeza ili kila video itakapokuja uweze kupewa taarifa na YouTube. Lakini pia ni kwa faida yako, lakini pia kwa faida yetu sote kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Asanteni sana na Mungu awabariki.